Tuombe. Tunakushukuru Baba wetu wa mbinguni, wewe umekuwa nasi juma nzima limepita, na tumeona mkono wako katika kila sehemu tumekuwa na kazi tumekuwa tukifanya. Nakushukuru kwa kutuleta pamoja tena, ili Mungu wetu unene nasi na ututie nguvu tupate kuendelea na hii safari. Nena nami, nami ni nena watumishi wako, tupate kubarikiwa zote na tutoke na ushuhuda mpya kwamba tumekuona na tumekusikia. Maana tunaomba katika jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mwimbaji alisema, ngutura ndihokete rĩtwa rĩa Ngai, na nũmagĩrĩre watho wake, tondũ nĩguo mwega na ningĩ mũtheru, na thutha ngacoka kũhurũka. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ya kuja kunena neno la Mungu kwenu na kwetu sisi, na nashukuru hata mchungaji kwa nafasi hii. Jina langu kwa sababu ya mgeni ni George Kihara wa Mwangi, na nampenda Yesu, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Shukuru Mungu kwa sababu amekuwa nami pamoja na familia yangu. Nimeona akiandamana nami na hasa kunisaidia kutubu yale yanakuja maishani. Mengine ni mazito na machungu, mengine ni yale yanapitia kwa masikio, na mengine ni yale yananenwa ukayasikia, na mengine wanataka uichangie. Lakini Bwana amekuwa mwema na mwaminifu na wa haki, sababu baada ya kutubu naona msamaha, naona uponyaji, naona safari inakuwa rahisi, na naona kuendelea na kutembea katika safari hii. Ni ngumu, lakini mwimbaji alisema Yesu akiwapo safari ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Ati no Yesu arĩ ho rũgendo nĩ kĩ? Nĩ rwega. Ati kasema ti njĩra ĩno ti njĩra hũthũ, si njia rahisi, lakini Yesu akiwepo safari inakuwa rahisi. Na hiyo ndio imenisaidia kujua kwamba ni kwake Yesu naweza pata msaada, naweza pata amani. Tazama katika ulimwengu na uone vile ilivyo. Kuna wengine wale wanafanya biashara ni kugumu, kuna wale wanaiko kwa biashara zingine na kazi zingine tofauti bado ni kugumu. Wengine unasikia shuhuda zingine, watu wameenda hospitali hajapata dawa, mwingine anasumbuka kwa nyumba na ugonjwa na uchungu. Wengine ni familia zetu tu, hata ukifikiria kesho yao, ile weciria ũhoro wa family yaku, ũhoro wa rũciũ rwao, unasumbuka. Lakini Yesu arĩ ho rũgendo nĩ rwega, tũtwaranĩte nĩ harĩ gĩkeno. Bwana Yesu asifiwe. Masomo yetu ambayo tumepewa siku ya leo, tumepewa masomo manne, lakini tumesoma tatu. Tumesoma Zaburi 84, tumesoma, kuna ingine tulikuwa tusome Yeremia mlango wa 14 mstari wa 9 mpaka 10, na pia kuna waraka wa Paulo kwa Timotheo mlango wa 4, na pia kuna Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa 18 kuanza mstari wa 9. Na masomo hayo matatu yanazungumza kama ni jambo moja na ina address the same subject ama jambo moja katika maisha yetu, ya kwamba Mungu anataka Jiinue, ama Mungu anapenda mtu ambaye ni mwepesi wa kutubu, mtu ambaye ni mwepesi wa kuona dhambi zake, na mtu ambaye anajua the consequence ama kile ambacho unaweza kipata kwa sababu ya dhambi. Mwandishi wa Zaburi anazungumza hali ya kuishi katika nyumba ya Mungu, sababu yeye anaye kaa katika nyumba ya Mungu hana jambo lingine ila sifa na kumtukuza Mungu kwa yale yamemtendea. Lakini katika safari hii tunaona wana wa Israeli katika kitabu cha Yeremia ya kwamba baada ya dhambi wa Mungu aliwaadhibu, na kuwaadhibu aliowaadhibu nayo ni kuwaletea njaa, mvua ikapotea miaka mitatu, na posa wakamlilia Mungu akamwambia, kwa nini unaweza nyamaza kati yetu ndio tufe na njaa? Kwa nini Mungu wewe hauwezi nyamaza? Umenyamaza na tunaumia. Lakini Mungu wetu ni mwepesi, sahaba kwa yeye si mwepesi wa hasira, bali ni mwingi wa rehema. Lakini ukiangalia katika safari hii ni ndefu, twamuona Paul akiongea juu ya safari zake za mwisho. Anasema ya kwamba nimesha yapitia yote na nimepiga vita vitakatifu vya imani na nimemaliza safari. Lakini katika hii safari iko na changamoto yake, na ndiposa anamwandikia Timotheo, anamwambia enenda, mwambie Dama akuje kwangu, kwa sababu hii safari unapotembea changamoto ikiwa nyingi, hata wale mlitembea pamoja nao wanaanza kukutoroka. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto ikiwa nyingi, hata wale mlishiriki na wao, hata wale mlisifu na wao, wale mlipiga vita na wao, wanaanza kukutoroka. Ndio Paulo anamwambia Timotheo, ingawa nimepiga vita vizuri vya imani, ingawa nimepiga vita na uchungu mwingi na uzito mwingi, tafadhali ujichunge na hawa. Safari si rahisi. Kazi ikiwa ngumu, watu wanakutoroka. Wale mlitembea pamoja wanakimbia mbali, wale mlikuwa nao ushirika pamoja wanatoroka kwako, unabaki peke yako. Paulo akaambia Timotheo, you must be very careful. Jichunge na Alexandria. Tulitembea naye lakini alinifanyia vibaya sana. Mwambie Marko ambaye namwamini sana katika kazi ya uinjilisti aje kwangu tuweze kutembea naye. Jichunge na hawa, kwa sababu si wote waaminifu, si wote ambao watakushikilia, si wote mtakaomaliza safari pamoja. Na tukifanya hivyo tutapata kumpendeza Mungu. Neno la Mungu linatuambia vizuri ya kwamba safari hii si rahisi. Paulo ni mzee na siku zake zimefika za mwisho, na ndiposa anaandikia Timotheo barua. Ndio anamwambia, ndugu yangu, mtoto wangu, jihadhari. Na ukisoma hapo Timotheo wa pili mlango wa 4, ambayo ni barua ya mwisho ya Paulo kwa Timotheo, anamwambia, do your best to come to me soon. Fanya bidii uwezavyo kuja kwangu haraka.
Kwa sababu Demas ambaye nilitembea naye ameanza kuvutwa na mambo ya dunia, ameingia dunia, ameachana na safari ya msalaba, ameachana na njia hii ya imani, amevutiwa na mambo ya dunia kuja kwangu. Dema ameshikia katika ulimwengu wa kisasa and has deserted me and gone to Thessalonica. Crescens has gone to Galatia. Si mnasikia vile iko? Crescens naye amemtoroka, ameenda Galatia. Mimi nilikuwa na Titus kule Dalmatia, lakini yule ambaye niko naye ni mtu anaitwa Luka. Luka alone is the one with me. Mwajua Luka alikuwa daktari, na kwa uzee wa Paul angekuwa msaada sana kwake. Na kwa hivyo yeye Paul kushuhuda wake anasema yule alibaki naye ni nani? Ni Luka peke yake. Hawa wengine walikimbia wakaenda shughuli zingine. Na ni vizuri wapendwa, hata sisi si wachanga. Bwana asifiwe. Hata sisi si wachanga. Tuko katika siku zetu zile za mwisho, zile siku ambazo tunaweza kusema ni afternoon, zile ambayo tunaweza kusema ni evening, ambayo tunajua siku zetu ambazo zimebaki si mingi. Na kwa hivyo tujichunge na huyu Demas, kwa sababu atatukimbia. Ulimwengu ni mchangamfu, ulimwengu una utajiri. Wakati huu ni wakati wa kujitafutia mashamba, mahali wa kujitafutia mahali ya kuzikwa, mahali ya kujitafutia ni nini nitatoka naye katika maisha haya. Ni wakati mtu anafikiria nitawacha watoto wangu na nini. Wapendwa, Paulo anasema tusijisahau sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tutikae kwĩriganĩrwo, tuvutwe tukuone maũndũ mathi, tuanze kutafuta ya ulimwengu kama vile Dama na Crescens ambao walienda Galatia, wakaenda Thesalonike, wakaenda kwingine kwa sababu ya kuvutwa na mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Twamuona huyu jamaa anaitwa Alexandria, alifanya Paul maneno magumu sana na mazito. Katika uzee wa Paul, kama kuna mtu ambaye alimfanyia vibaya ni Alexandria, ambaye alimuacha akiwa na kesi, akiwa mbele ya mahakima ya judges, na akamuacha akaenda. Kwa hivyo wapendwa, niwaambie kwamba neno hili linatujulisha tuangalie sana maisha yetu, jue katika safari hii kuna mazito mengi sana, lakini Mungu wetu ni mwaminifu, hawaachi walio wake. Tukimuita anakuja, anakaa pamoja nasi. Bwana asifiwe. Mwimbaji akasema rugendo rwaraiha na rimwe nĩnogaga na ngaga hinya ngoro-inĩ, no Jesu arĩho rũgendo nĩ rwega, tũtwaranĩte he gĩkeno. Mwathani arogocwo. Tũtwaranĩte na Jesu he gĩkeno. Mũmenye Adama nĩ aingĩ, tũmenye a Crescens nĩ aingĩ, tũmenye arata aitũ nĩ aingĩ, arĩa tũtwaranaga hamwe nao. Mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga arĩa twanarĩa na tũkanyua nao na tukarara tũgĩthekania tũkaungura kĩrugo-inĩ kĩmwe, makangana moige ũyũ ti witũ, makangana moige ũyũ tũtimũĩ, mũyunani ũyũ tũmũigĩire kĩ, wahe kĩaro wahe kĩandĩki na irũa mandĩke, moige ndoĩkaine ti mũgũkũ. Bwana asifiwe. Watakukataa.
Arĩa wanarĩa na mũkanyua nao. Katika hii safari ni ngumu, lakini kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna utulivu, kwa Yesu kuna matumaini. Katika Injili ya Luka Mtakatifu twamuona Mfarisayo na tunaona huyu ambaye ni mtosha ushuru. Nadhani waambie huu si wakati wa kujigonga kifua, si ndio? Bwana asifiwe. Huu si wakati wa kufanya nini? Wa kujipiga kifua. Mfarisayo alijigonga kifua akasema yeye si mwenye dhambi, yeye hafanyi kama wengine, yeye anaomba mara tano, yeye anafanya. Asha, huu si wakati huo. Huu ni wakati wa kumwambia Mungu, mimi ni mwenye dhambi, ndĩ mwĩhia na wanyona ithe witũ wake wa igũrũ, kuma gũciarwo gwakwa no njĩkaga kĩ ũru. Biblia, neno la Mungu linatuambia kwamba ni wakati wa kujitazama, ni wakati wa kujichunguza, ni wakati wa kutengeneza maisha yako, si wakati wa kubeba mizigo. Huyu alinikosea, huyu alinifanyia, huyu alinitusi, huyu alininyang'anya, huyu ate waikara harĩa riko-inĩ no kũhuria mũhu ũkiugaga ũrĩa wekirwo maũndũ moru. Ni watoto, ni jamii yako, ni ndugu zako, walikunyang'anya hii, walikufanyia haya. Huu si wakati huo, ni wakati wa kumwambia Mungu ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi tu, Bwana uniokoe. Bwana asifiwe. Si wakati wa ya kulinga ya kwamba naomba mara tano, mimi ni wa kanisa miaka 50, mimi niliokoka miaka 60, huo si wakati huo. Huu ni wakati wa kutengeneza maisha yako. Wachana na historia, tengeneza maisha yako. Rudisha, tengeneza, omba msamaha kwa wale uliowakosa, omba msamaha kwa wale uliwakanyaga miguu, omba msamaha kwa wale uliwakosea, na safari itakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamuuliza Kaini, Kaini, kwa nini umekasirika? Kwa nini moyo wako umeghadhabika? Kwa nini uso wako umekujamana? Kati Ngai oririe Kaini. Akamwambia, kwani ukifanya vizuri si utaambiwa umefanya vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitenda mema utaambiwa umetenda mema, na ukitenda mabaya utaambiwa umetenda nini? Mabaya. Lakini tukwa na Mungu akamwambia, lakini haustahili kushindwa na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Haustahili kushindwa na nini? Na mabaya. Ndwagĩrĩire kũhotwo nĩ ũũru, ndwagĩrĩire kũhotwo nĩ mehia, wagĩrĩire kũmahota. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba msamaha haina kiwango. Unaweza omba msamaha kwa mtoto mchanga, mtoto mdogo, mzee, hata yule mkongwe. Unaweza kuomba msamaha kwa huyo unaona kama ni mjinga, kama haelewi. Unaweza kuomba msamaha kwa mtu yoyote, mkubwa na mdogo, si ndio? Toba ama kutubu dhambi, hakuna dhambi kubwa na ndogo. Dhambi zote ni sawa na dhambi zote huua. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi hutenganisha, dhambi hufanya mtu kutokuwa na amani, dhambi hufanya uso wa mtu kukujamana, dhambi kuwafanya wewe hata usilale, si ndio? Unalala usiku mzima, umeangalia, unajaribu kujipendua, unajaribu kufanya hii kwa sababu ya dhambi. Lakini ukitubu dhambi zako, neno la Mungu nasema yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mfarisayo akajigonga kifua, mimi, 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 mimi si kama mama fulani, mimi ni afadhali kuliko mama fulani. Kuna mzee mmoja nilihubiria hapa na nikamwambia aokoke, akasema hata mimi ni afadhali. Hebu angalia kina fulani, huyo anakunywaga kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini mimi nakunywaga chupa mbili tu naenda kulala.
Kulala. Huyo ako na bibi wawili, mimi niko na mmoja. Hata kama tunakosana, mi sina makosa. Bwana atusaidie. Bwana asifiwe. Dhambi hakuna kubwa na ndogo. Mshahara wa dhambi ni nini? Ni kifo, lakini gharama ya Mungu ni uzima wa nini? Wa milele. Ukitubu Mungu atakusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kaini akaambiwa ukitubu utasamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Shida ambayo tuko naye ni kwa sababu ya kujigonga kifua kama Mfarisayo. Kaini alijigonga nini? Kifua. Naye Mungu akamwadhibu. Mwathani arogocwo. Ndawa ya mehia nĩ kwĩrira. Githĩ tiguo? Na werira mũndũ nĩ ahonaga. Mwathani arogocwo. Wa werira mũndũ nĩ agĩa na thayũ. Werira Ngai nĩ akuonekanagira. Huyu mtosha ushuru alienda nyumbani akiwa amesamehewa, akiwa na amani, akiwa na matumaini, akiwa na kesho, hata na miaka iliyofuata. Lakini huyu Mfarisai alienda mtu ambaye hajasamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Tusione kubwa na ndogo. Usione ni huyu anakusamehe, huyu hawezi kukusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Turudi hata mashinani, tumuombe Mungu atusaidie. Tuambie wengine ya kwamba tumemuona nani? Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumemuona nani? Bwana. Na utubu, na Mungu atatembea na wewe. Ni wangapi umezika katika moyo wako? Ni aigana uigite we ndũngĩrekera? Atĩ nĩ marekagĩrwo, no ũyũ niĩ ndingĩmũrekera. Mariganagĩra, Naweza sahau yote, lakini ya huyu siwezi kusahau. Kwa nini umefanya moyo wako kuwa kaburi? Huyu mume wangu alinifanyia mimi, naweza samehe wengine wote, lakini huyu siwezi kumsamehe. Mwingine nikamuuliza, mzee yako wapi? Akaniambia, usiniulize, huyu alikanyagwa na lori. Na mzee yako hai. Si ndio? Mzee yako hai. Kwa sababu hawezi kumsamehe. Unajua labda ile shida uko nayo labda ni ya kutofanya nini? Kusamehe peke yake. Uponyaji unapatikana kwa sababu ya kusamehe na kuyaacha yote na kuweka mizigo yote chini ndio upate kupumzika. Yesu akasema, njooni nyinyi wote mumechoka na kubeba mizigo mizito, na mimi nitafanya nini? Nitawasamehe. Ni yapi hayo umeyabeba? Ni yapi hiyo hayo umeyaweka kwa mabega yako? Ni yapi hayo hayakusaidia hata kulala? Ni yapi hayo yamekuwa shida? Mungu wetu ni mwaminifu. Kifua yako na kujioga ni bure, lakini kwa Yesu kuna uzima wa milele. Na tuombe. Twanyenyekea miguuni pako, sisi tu wenye dhambi. Wana wa Israeli walitenda dhambi, ukawaadhibu. Mungu wetu, umetupata watu wanajigonga kifua na tukilia shida na mazito ambayo tunayoyapitia, lakini leo umetupa dawa, ni kuacha yote na kujua safari ni ngumu, tukijiweka na watu wengine ambayo baadaye watatuacha. Wewe Yesu unatosha. Saidie kutembea na wewe, Kina Dama, kuwaacha kina Crescent na kusahau mambo ya kina Alexandria na kuwaacha wengine wote. Tutembee na wewe peke yako ndio tuweze kumaliza hii safari vizuri. Najua ya kwamba kuna hasara kubwa tumeenda na hata nyingi tutaenda, lakini wewe umetuahidi utatulipa kazi ngumu tunaoifanya, na tukiyaacha yote tukufuate wewe kama Mungu wetu. Saidie kutubu na kuwa na toba la kweli na la moyo, na kutojigonga kifua kama Mfarisayo, na tukae kama mtosha ushuru ambaye alikuwa na maneno machache tu, lakini kwa unyenyekevu. Bwana utusaidie. Katika jina la Kristo Bwana wetu tumeomba. Amen.
Ni asanti kwa hilo neno, na kama vile tumeambiwa sisi zote tuna Mungu anatupea mwaliko twende kwake na ndipo tuweze kuwa wake. Tutasimama tuimbe wimbo wa 148, twende kwa Yesu mimi nawe.